Safi kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Jezi kwanza iko wapi?
Jezi bwana, kwanza niliyajua. Kitu kimoja ambacho tunashangaa, Simba hatujawahi kufungwa kama hivi nyumbani. Ndio kwanza inatokea. Yaani kwanza inatokea. Yaani hapa mimi mwenyewe njia yenyewe sijui inapitia wapi. Natulia kwanza hapa we mpaka kiza kiingie ndo niende, kwa sababu hatujawahi kufungwa sisi hivi. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kukizungumzia, viongozi hasa. Mimi nasema kwa upande wa viongozi. Viongozi wajitafakari. Unajua baada ya ule uchaguzi kupita, bado kuna ile huyu wa huku, huyu wa kule, huyu wa kule, huyu wa kule. Huyu si wa nani, huyu si wa Karua, huyu si wa nini. Mangungu inatakiwa liondoe hilo, awaite watu. Unaona ile Simba, Simba jezi yake ina nguvu moja. Unajua maana nguvu moja? Nguvu moja yani wewe uwe mdogo, uwe mkubwa, uwe nani, lete ulichonacho tucheze mpira. Umeelewa? Kwa mara ya kwanza naona watu wanabaguana, wewe toka, wewe toka, wewe toka. Huwezi kupata matokeo kwa hiyo. Kwa hiyo namuomba chonde chonde mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, chonde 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 aondoe hizo tofauti, kwa sababu zile tofauti zimefika mpaka kwa wanachama, wewe wa fulani, wewe wa hivi, wewe wa hivi. Tucheze mpira. Simba sio ya kufungwa hapa. Sisi tumemfunga National Real, ametoka kucheza klabu bingwa ya dunia. Kaja hapa kakaa. Umeelewa? Na timu hizi hizi tulizonayo, timu hii, lakini leo mpaka dakika ya 90 ndo tunapiga shoot on target ya Moses Phiri.
Mmemaliza na Raja. Jumanne mna Azam FC. Unafikiri kitu gani ambacho kinaenda kutokea ikiwa nguvu nyingi imetumika leo?
Unajua kitu kimoja kwamba Simba ni ya watu wengi. Simba ni ya watu wengi na Simba sio mbovu. Mimi ninavyojua, Simba sio mbovu, Simba ni nzuri. Ni namna ambavyo kiongozi anatakiwa aunganishe wana Simba. Akiwaunganisha wana Simba, sisi tunaweza kumfunga Azam, tukaenda Uganda tukapata matokeo, tukaja hapa tukapata matokeo. Unaelewa? Tukaja tukamaliza, sisi tunatoka hapa tunaenda kucheza na huyu Raja, sisi tuna pointi hata 9 tunazo. Lakini kinachotakiwa kiongozi Murtaza Mangungu, naendelea kumuomba tena aondoe tofauti. Sisi ni watu wa huku chini tunaziona. Imefikia kwa sisi wanachama, kama wanachama unaambia wewe usiingie, wewe usije, wewe usije, wewe usije. Jamani, Simba hii ni ya wote, kila mtu ana kadi. Umeelewa? Na kadi za aina moja, hakuna mwenye kadi ambayo ya hela nyingi, kadi za aina moja. Sasa inapofikia hatua tunafukuzana, haipendezi. Namuomba tena Murtaza Mangungu anisikie na try again. Waondoe tofauti, tucheze mpira. Simba ni nguvu moja.
Haina noma. Shukrani. Mmepoteza kwa goli 3-0 dhidi ya Raja Casablanca. Unafikiri timu yako wapi waliweza kuteleza siku ya leo na kuweza kutopata matokeo?
Timu kwa kweli leo ilikuwa imecheza kwenye kiwango ambacho ni sio cha kawaida. Haikucheza katika ile standard ambayo tunaifahamu sisi. Imecheza kwenye kiwango cha chini sana. Hata ukiangalia forward ya mipira kule mbele ilikuwa haikai. Hakuna mtu wa kukaa na mipira. Kwenye midfield tunapoteza mipira, tunapokuwa tunashambuliwa, hatukabi. Hata wachezaji wote walikuwa kama vile hawako sawa. Sielewi tatizo ni nini. Nachelewa namuunga mkono aliyetangulia kuongea, tunahitajika umoja. Nadhani siku za karibuni tumefanya uchaguzi. Baada ya kufanya uchaguzi kuna makundi, na mimi ninavyoifahamu tokea nianze kupata akili, naipenda Simba, naifahamu Simba. Simba ikiwa kuna makundi haifanyi vizuri. Kwa hiyo naungana na mwenzangu Murtaza Mangungu, mwenyekiti wetu ambaye amechaguliwa, aondoe makundi. Aondoe makundi, ikiwezekana aitishe hata mkutano wa dharura, tuwekane sawa. Bila hivyo Simba haiwezi kucheza mpira. Mimi nafahamu historia ya Simba, ikiwa ina vipande vipande haichezi mpira.
Okay, kuna wengine wanaamini kwamba mkienda Kampala mtapata matokeo kwa Vipers na mara baada ya hapo mtarejea nyumbani kucheza na Vipers. Kwa kikosi chako unavyokiona, midfielder Sawadogo, kukosekana kwa Kanuti, lakini amerejea Mkude, mnaweza kupata matokeo mazuri Kampala ikiwa timu za Kampala lakini pia Nairobi huwa zinatunyanyasa sana kwa upande wa Tanzania.
Mpira wa kujuana ni mgumu, lakini mimi na Simba hii sio mbaya kama watu wanavyofikiria. Simba hii ni nzuri sana. Kama kutakuwa kuna mambo madogo madogo yataondolewa, tuna uwezo kumfunga Kampala na tukamfunga hapa Dar es Salaam, tukapata pointi 6. Unaona?
Na Aholoya atakapokuja hapa tukampiga tukawa na pointi 9. Tunaweza tukaenda robo finali. Hiyo inawezekana kabisa. Uwezekano huo upo.
Shukrani.
Haya, asante.
5 kati ya 100.
Ya, hawapati 25 blaza.
Kwa tafsiri hiyo maana yake mmepigwa.
Hivi blaza, labda tukumbushane, au sio? Kama tunataka Simba ifike hatua ya nusu finali, msimu wa kwanza tulikuwa na timu za hiyo sawa, tulipigwa 5-5-5, imetufundisha kitu, si ndio? Mungu akatujalia tukafika robo. Lakini ufikaji wa robo sawa, tumejitahidi tumefika robo. Nyinyi kama viongozi na mnajua kabisa mpira sasa hivi ni pesa na wachezaji wazuri wanapatikanika kwa pesa. Kama tulifika hatua hii robo, kwa nini kama tunataka tufike nusu tupate wachezaji aina gani? Lakini ukienda katika sekta ya usajili wanatuletea wachezaji wale wale ambao level za huku tu. Sasa brother, unaweza unafikaje nusu? Au final unafikaje?
Kwa hiyo tuseme bye bye kwenye makundi.
Blaza.
Mapema kabisa umekubali.
Yaani blaza, uzuri wa michuano hii kila mtu anashinda kwake. Ushafahamu eh? Katika vilabu vya Afrika naweza kusema kwa ujumla, hususan katika michuano hii. Yaani wewe bora upoteze kote lakini sio kwako. Unapofikia hatua unapoteza michuano hii kwako blaza. Yaani swala la kusema kwamba tutapita hata kama mpira wa dunda, mimi kwangu mimi udundi.
Kwa hiyo umemaliza.
Mimi nimemaliza.
Bwana, shukrani sana.
Haya bana.